Okay. Habari za jioni mabibi na mabwana. Habari za jioni jamani. Asante sana. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu wa rehema kwa nafasi hii ya pekee tumefika siku ya leo tarehe 31, ikiwa ni siku pekee, siku ya Ijumaa ambayo tumeiandaa kama Holy Smile. Ni siku adhimu, siku ambayo tumeandaa kwa ajili ya kuwatambua wadau shupavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Shinyanga, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kishapu, viongozi wote wa serikali, kichama, kidini na watu wote, itifaki imezingatiwa. Habari za jioni. Asante sana. Nichukue fursa hii kuweza kufanya kuongea welcome speech yangu, na baadaye nitakuja kwa ajili ya utambulisho, na vile vile ndugu mgeni rasmi waliko bibi mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha mara nyingine tena leo tuko hapa ndani ya ukumbi wa NSSF kwa ajili ya tukio la utoaji tuzo za mdau shupavu wilaya ya Shinyanga 2020. Viongozi wengine. Kwa majina naitwa Mr. Arnold Mwichungu, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Holy Smile. Taasisi ya Holy Smile ni nini? Taasisi ya Holy Smile ni taasisi ya sanaa na burudani iliyosajiliwa chini ya Baraza la Sanaa la Taifa, yani BASATA, chini ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Ninayo furaha kubwa sana kuwakaribisha katika hafla hii kubwa ya usiku wa wadau shupavu ya utoaji tuzo maalum kwa watu wa Shinyanga wanaofanya vizuri katika sekta mbalimbali, ambao leo tutatoa tuzo mbalimbali, tuzo za heshima, tuzo za pongezi kwa makampuni, taasisi, vikundi na watu binafsi. Wadau shupavu mpo? Kazi endelee. Pia zitatolewa tuzo za washindi mbalimbali kwenye vipengele tofauti tofauti waliokuwa wakishindania. Sambamba na hilo, napenda kuwashukuru sana wadau shupavu wote, mabibi na mabwana, kwa kukubali mwaliko na kuweza kujumuika pamoja nasi jioni. Shukuru kwa usiku huu wa tuzo za mdau shupavu Shinyanga 2022 2023. Hakika nyie ni wadau shupavu. Mwambie mwenzio wewe ni mdau shupavu. Mwambie mwenzio wewe ni mdau shupavu. Lakini pia kama umekaa na mtu ambaye alikuwa anawania tuzo na kuomba kula, mwambie ndugu yangu, weka zoezi la upigaji kula. Kwa hiyo ili ufanye vizuri, lazima ufanye vizuri, uwe na taaluma, lakini pia na jamii ikukubali. Ndio maana sisi tulianzisha usiku wa tuzo ili pia watu utambue una nguvu gani kwenye jamii. Wadau shupavu wawili, asante sana. Sasa lakini pia tuzo hizi zitakusaidia pia kuweza kufungua njia, lakini pia kuweza kuongeza mahusiano kwa mdau mmoja na mdau mwingine. Kwa leo faida ya kushiriki tuzo, naomba niishie hapo. Naomba niende kwenye lengo na madhumuni ya utoaji tuzo. Moja kabisa ni kutambua na kuthamini juhudi za wadau au washikadau katika kuchochea kuleta maendeleo chanya katika jamii kupitia huduma zao. Kwa lengo pia kubwa ni kutambua juhudi za wadau shupavu mbalimbali. Kuna watu wengi sana wanaanzisha taasisi, Little Treasure, Savannah School na watu wengine wengi. Lengo pia ni kuweza kusaidia jamii. Kwa na sisi pia tumefanya hivi ili kutambua na kuthamini. Muulize mwenzio, je, unamtambua mwenzako na kumthamini? Ndiyo, ina maana leo hii sio kazi ndogo. Lakini pia mbili ya Kahama, na baadaye mwezi wa 11 tupate washindi wa mkoa mzima. Kwa nini? Tukisema tuandae tuzo za mkoa mzima, kuna watu ambao ni wakubwa watabeza wale watu ambao ni wa wilaya ndogo ndogo. Kwa mfano, mkoa ni mkoa tu. Ukimchukua Jambo ukamchukua na Kahama pale kama Ulimili Ndegesela, hivi Ndegesela na Jambo nani mkubwa? Jambo, si ndio? Ina maana ukiandaza mkoa automatically moja kwa moja yule wa Kahama atashinda kwa sababu hana uwezo wa compete na Jambo. Kwa sisi tunaweza kwanza tuwatambue kule kwenye wilaya zao, anapokosa ile tuzo ya mkoa asipate kunungunika, lakini pia aweze pia kupambana ili pia siku moja ashinde pia tuzo ya mkoa. Lakini pia lengo la Holy Smile Tunataka pia kufikia mwakani tufanye pia tuzo za kanda ili kuwatambua pia wapakae sawa. Kwa TBL wana bidhaa za aina mbili, walokole na wazao kumwagilia moyo. Kwa hiyo wana Grand Maita lakini pia na bia, tuwapigie makofi. Tunapokuwa tunaandaa sherehe hizi tunaangalia kwamba ni kampuni gani ambayo ikikubeba lakini pia na yeye pia ibebeke, si ndio? Kampuni zingine hazina vile vitoa pondi, lakini TBL hongereni sana. Lakini pia mgeni rasmi tunashukuru pia CRDB. Tuwapigie makofi CRDB. Ni benki ambayo inamjali mteja. Best photographer manispaa ya Kahama anaitwa Tony Kalimaxi. Naomba usome tafadhali, wapungie mikono. Huyo ni Tony Kalimaxi. Lakini pia wako vizuri. Lakini pia wadhamini wakubwa zaidi mheshimiwa mgeni rasmi ni waniaji wa tuzo. Bila hawa watu kuposti posti zao kuomba kupigiwa kula, leo tusingejaa huko. Uongo kweli? Kwa hiyo wadhamini wangu wakuu ni washiriki wote wa tuzo. Tuwapigie makofi washiriki wa tuzo. Wameweza kuposti, zimepigwa kura nyingi sana. Ukitumia mfumo wa website, kuna watu wana urafiki mpaka Marekani. Mtu anapigwa kura na China. Unapigwa simu na Wachina unaanza kuulizwa, who are you by the way? Yaani kwa kweli wadau shupavu, jipigeni makofi sana. Huu ni miaka 26 tu. Miaka 20 ngapi? 26. Nina mwili mkubwa sauti ndogo. Lakini pia maono yangu pia ni makubwa, mwili mdogo. Kwa naombeni sana. Najua wakati naandaa kuna watu walinipigia simu na kunitukana sana. Kijana, naomba utoe haraka haraka hapa, hamna mtu mwenye miaka 30. Ni uongo. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi ni vijana. Unajua ili uweze kufanikiwa lazima uwe na maamuzi magumu. Unapoandaa tuzo kama hizi, waliokuwa wanawania tuzo walikuwa ni 210. Lakini tuzo tunazozitoa zilizokuwa zinashindaniwa ni 32. Kwa 100 na pointi wanabaki kutuchukia sisi. Naomba nikwambie kitu kimoja. Sisi hatujaandaa kufanya chuki. Tumekuja kuinspire wewe upambane ili pia siku moja uwe kama Bakhresa. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu naye pia ni mtumishi wa Holy Smile ambaye anafanya kazi, lakini pia ni mshindi wa Miss Kahama, ili kutumia maarifa yao, lakini pia maarifa yale yaweze pia kuwasaidia na wao. Sio watu wengi hapa siwajui, na wafahamu wazidi watu 10 hapa. Ukiwatoa wageni rasmi na wengine wazidi watu 5. Lakini pia naomba sasa, sababu ndio umeshaenda, nifanye na utambulisho nimalize kabisa. Item nitamalizia mwishoni. Naomba utambulisho huu nianze kwanza kuwatambulisha washiriki wote wa tuzo mliokuwa mnawania tuzo, tafadhali naomba msimame tafadhali. Haya, washiriki wote wa tuzo naomba mpite huku mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, sio kazi ndogo kuwachukua watu wakubwa kama hawa. Wengine. Asante, naomba nipate viti vitatu hapa mbele tupate picha kumbukumbu kwa ajili ya kuweka kwenye picha zetu nzuri. Naomba viti vitatu tafadhali, chap chap.
Holy Smile, wale watendaji tafadhali muwe attention mahali pote.
Karibuni sana, keti. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia mkuu wa wilaya ya Kishapu. Karibuni tukaketi, tusiondoke tafadhali. Naomba sasa viti virudi. Leo tunawapenda sana. Kwa wale wote ambao mtakosa tuzo, tafadhali msivunjike moyo. Kuna siku pia na wewe utashinda. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ni msimu wa pili. Tulifanya mwaka juzi, mwaka 2021, ilikuwa ni ukumbi huu, ilikuwa ni tarehe pia humu ni makada wengi. Kwa Hiyo tuliacha nafasi pale ipite ili tufanye pia mambo mengine. Kwa hiyo huu ni msimu wa pili. Kwa kuna watu pia hapa walishinda mwaka jana, huenda pia Mungu akabariki kushinda pia na mwaka huu. Ndio maana unaona kwenye mechi ya Simba na Yanga kila kazi endelee. Karibu sana.
CCM oye! Waheshimiwa wageni rasmi kwa wilaya ya Shinyanga, kwa wilaya ya Kishapu, lakini pia nitambue uwepo wako wa CCM wa wilaya. Mwenyekiti, naomba unyoshe mkono. Lakini pia naye mwenyekiti wa CCM wa Shinyanga mjini, naomba unyoshe mkono. Lakini pia tunaye mwenyekiti wa wazazi wa mkoa.
Haya. Okay. Amemsahau mwenyekiti wa wazazi Shinyanga mjini. Tupungie mikono tafadhali. Mwenyekiti wa wazazi safi. Hawa ni wazazi.
Lakini pia ni msanii. Nimekuja kuungana nanyi jioni ya leo. Nimetoka Dar es Salaam kwa ajili ya upendo. Ilikuwa niongozane na wasanii wenzangu ambao katika kundi lile la wasanii mimi ni mama mlezi na pia ni afisa uhusiano wa wasanii wa Bongo wote mnaowafahamu, wakiwemo kina Madam Tessa, kina Elliot, akina Madam Aisha, wengi tu. Lakini salamu hizi zilikuwa niongozane na viongozi wenzangu wa wasanii. Kwa bahati mbaya, huu ni wakati wa kwenda shooting, wako nje ya nchi, wako ndani ya nchi, lakini leo ilikuwa niongozane na Madam Tessa. Kwa bahati mbaya nimemwacha Aga Khan. Tulikuwa katika shooting Dar es Salaam, mvua zinanyesha za mafuriko, kwa hiyo alipata pneumonia kali, nimemwacha hospitali, nikaona mimi nijumuike nanyi. Nawapenda sana, Mungu awabariki.
Asante, tumuongezee makofi.